Asante. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema mshukuruni Mungu kwa maana fadhili zake ni za milele. Mimi sijajua unamshukuru Mungu kwa kipi. Wewe mwenyewe ndio unajua Mungu amekutendea mangapi. Lakini katika mema tunapaswa kumshukuru, hata katika mabaya tunapaswa kumshukuru. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unyenyekevu kabisa kamwambie Mungu asante. Yeye ni mwaminifu, hata kufika leo ni neema yake. Bwana Yesu asifiwe.
Najua wewe unanipenda. Yesu ni mwema. Yesu anastahili sifa. Wangapi wanasema tumewaiona Mungu kama huyu? Hebu tupunge tu mikono. Twende. Twende. Sijawahi ona Mungu anayeokoa namna hii. Namna hii. Sijawahi ona Mungu anayeweza namna hii. Sijawahi ona, sijawahi ona Mungu anayeweza namna hii, namna hii. Sijawahi ona, sijawahi ona Mungu anayeweza.
Kiwe. Mwambie jirani yako andae sadaka. Andaa sadaka kwa ajili ya kumtolea Mungu. Mtumishi wa Mungu Naftali, omba kwa ajili ya matoleo.
Haleluya. Mtakatifu, mtakatifu, Simba wa Yuda, tunaitukuza jina lako kwa sababu wewe ni mwema kwenye maisha yetu. Tumeuona ukuu wako, tumeona namna unavyotuhudumia. Asante, ni kipindi kingine ambacho wanao wanaenda kunyosha mikono yao kutoa pale ulipowabariki Mfalme Yesu Kristo, Mungu wa ahadi njema, ukawabariki sawasawa na ahadi zako, katika jina la Yesu naomba na kushukuru, amen.
Amen. Karibu praise.
Mungu mwenye ishara na maajabu, twakuinua mfalme wa wafalme, umetamalaki duniani kote, twakuinua Mungu mwenye ishara na maajabu,
Mtumishi wa Mungu Joeli, tunakuomba ombe matoleo.
Mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, mbingu na nchi zimejaa utukufu wako. Ni wewe peke yako unayejali maisha yetu. Tunarudisha sifa, heshima na utukufu kwenye kiti chako cha enzi. Ni saa nyingine ambao watoto wako wameleta vipaji vyao mbele za madhabahu yako, wangeunganisha na mioyo yao, wameunganisha na mahitaji yao sawasawa na ulivyomtendaje Bwana wa neno lako. Ninaomba ukawabariki sawasawa na ahadi zako. Zaidi ya yote, Mungu, katukumbuke kwenye ufalme wa kwako, katika jina la Yesu Kristo. Iwe ni neema kwetu kusikia ujumbe utokao kwako utakaofanya mabadiliko kwenye maisha ya kwetu. Nafsi iliyopo mahali hapa Bwana isitoke kama ilivyokuja, bali kupitia sadaka hii Bwana ukatuguse na kusema na maisha kila mmoja mmoja. Heshima, utukufu na uweza ni vya wewe. Sisi hatuna budi kupungua, bali wewe uongezeke. Katika jina la Yesu, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Naomba uliyeketi uweze kusimama wakati tunaenda kumkaribisha mtumishi wa Mungu. Nitamwomba mchungaji Frenki aombe kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Haleluya.
Funika macho yako tuombe. Mtakatifu Baba yetu uliye mtawala wa kweli, tazame watoto wako sasa wameinamisha mioyo yao chini, wamefunika macho yao, wanakuhitaji wewe uliye mtakatifu na mwaminifu kwa ajili ya kufanya uponyaji na operesheni katika mioyo yetu. Wewe ni Mungu, unamjua kila mmoja jinsi alivyo, na haja ya mioyo yetu iko wazi mbele za uso wako. Hakuna aliye kama wewe juu mbinguni wala chini duniani. Peke yako unaweza. Tazame mtumishi wako Bwana anayekwenda kusimama katika madhabahu yako. Wewe ni Mungu, Kwa umesema nitaweka neno langu kinywani mwake, ndilo atakalolinena kwa mataifa. Ninaomba Mungu neno lako likatoke kinywani mwake sawa sawa na mapenzi yako, vile tunavyohitaji kuhudumiwa mbele za uso wako. Ni kwa utukufu wa Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, nimeomba na kuamini. Amen.
Naona kama ni rahisi tu, ni wengi waliotoweka, lakini wewe Mungu amekujalia kuwa mzima. Ni vizuri kumshukuru sana huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatupenda sana ya pekee. Mungu akubariki sana. Ninafurahi tena kuwa pamoja nanyi siku ya leo ya kumaliza mwaka. Ni neema, amen. Ni neema kabisa kufika tarehe ya leo. Kiangalia mwaka huu tulivyopita mpaka kufikia hapa, tunaona ni muujiza. Wakati mwingine hatukutegemea kama wakati wa sikukuu nini kingekuwepo, lakini bado Mungu amekuwa kimbilio, amekuwa msaada. Katika Waefeso 3:20 naweza ukanisomea hapo mara moja.
Anasema basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo.
Amen. Basi atukuzwe yale tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Tunamuinua sana Mungu huyu ambaye akili yake iko juu sana kuliko mawazo yetu, kuliko fikra zetu. Yeye anatujua sana kuliko vile unavyojijua, na ndiyo maana anaweza kukusaidia, anaweza kukutetea, anaweza kukupigania. Atukuzwe sana huyu Mungu, ainuliwe juu sana, kwa sababu yeye ni mwaminifu kwetu. Labda wanadamu hawajawa mwaminifu kwao, lakini yeye Mungu hudumu wa kuaminiwa, yuko juu sana kuliko akili zetu. Bwana Yesu asifiwe. Nina somo linasema vikao vya uharibifu. Vikao vya uharibifu. Adui katika mwaka huu amejipanga sana kwa vikao vya uharibifu. Hata leo tunapopumua na kuvuta hewa, sio tarajio lake. Alichotarajia aone hatupo kabisa. Lakini ainuliwe Mungu juu, aishie milele, ambaye anatupigania, ambaye anatutunza, ambaye anajua hatua zetu, anatulinda, hajatuacha. Pamoja na hivyo vikao, Mungu aendelee kuepusha vikao vya uharibifu, kwa sababu vikao hivi hata leo adui anakuwa yuko kwenye vikao, anasema tuone kama wanavuka, tuone kama wanafika kesho, tuone kama watafika Januari, kwa sababu hakuna tukio la ghafla humu duniani. Lazima vikao vya uharibifu viwe vimekaa. Hakuna tukio la ghafla, kila unaloliona limekaliwa vikao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vikao vinakaliwa ili kusababisha matukio mabaya, na ndio maana tukishaokoka tunatamani kuona kwamba kila wakati tunalitia jina la Bwana ili kuharibu vile vikao, ili kuvunja vile vikao. Tuko kwenye mapambano, hatuna muda wa kutulia. Hapa zinapigwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila wakati unakaa kivita, kwa sababu kuna vikao vya uharibifu. Unapozubaa unapigwa.
Lakini unaposimama na Bwana, yeye anakuficha, anakutetea, anakupigania. Yuko Mungu anayetupigania, yuko Mungu anayetushindia. Tunashinda na zaidi ya kushinda katika yeye aliyetupenda, katika yeye atutiaye nguvu. 31 ni neema, na kwa imani tuliyo nayo tunatarajia kuianza tarehe 1 kwa kishindo. Haleluya! Shangilia Yesu huyu. Hatuna wasiwasi, aliyetuamsha leo atatuamsha kesho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naweza ukasoma pale Ayubu 1 kuanzia mstari wa 6. Ayubu 1 kuanzia mstari wa 6. Naweza ukasoma hapo, kwa sababu pasipo vikao huo uharibifu utaonekanaje? Lazima kuwe na vikao.
Ayubu 1:6 anasema, ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihudhurisha mbele za Bwana.
Amen.
Shetani naye akaenda kati yao.
Ndiyo.
Bwana akamuuliza Shetani,
Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe?
umetoka wapi wewe? Ndipo Shetani akamjibu Bwana
Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema,
na kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani
natoka katika kuzunguka zunguka duniani
na katika kutembea huku na huku humo.
na katika kutembea huku na huku na humo.
Kisha Bwana akamuuliza Shetani,
Kisha Bwana akamuuliza Shetani,
je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu?
je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu?
Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani,
Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, hayupo.
mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu.
Mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu.
Ndipo Shetani akamjibu Bwana
Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, je,
na kusema, je, huyo Ayubu yuamcha Bwana bure?
huyo Ayubu yuamcha Mungu bure?
Wewe hukumzingira kwa ukingo pande zote,
Wewe hukumzingira kwa ukingo pande zote,
pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo?
pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo.
Kazi za mikono yake umezibariki,
Kazi za mikono yake umezibariki,
nayo mali yake imeongezeka katika nchi.
nayo mali yake imeongezeka katika nchi.
Lakini nyosha mkono wako sasa
Lakini nyosha mkono wako sasa
uyaguse hayo yote aliyo nayo,
uyaguse hayo yote aliyo nayo,
naye atakukufuru mbele za uso wako.
naye atakukufuru mbele za uso wako.
Bwana akamwambia Shetani,
Bwana akamwambia Shetani, tazama,
tazama, yote aliyo nayo yamo katika uwezo wako,
yote aliyo nayo yako katika uwezo wako,
lakini usinyoshe mkono wako juu yake yeye mwenyewe.
usinyoshe mkono wako juu yake yeye mwenyewe.
Basi Shetani akatoka mbele za uso wa Bwana.
Asante. Basi Shetani akazunguka huko na huko na kule, anaweka vikao ili akumalize mtu ambaye unamcha Mungu, ili akutendee mabaya. Anatembea huko na huko na humo, yani na humo yumo, anazunguka. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mlango ule uko wazi, anaingia mtu yoyote, mtu yoyote anaingia kanisani, mtu yoyote anaingia kumwabudu Mungu, lakini huwezi kujua ameingia kwa nia gani. Je, ameingia kwa nia njema? Ndio maana nasema nilikuwa kutembea huko na huko na humo, na humo walimo watakatifu wako, na kwenyewe nilikuwemo, nilikuweko kutembea. Maana yake yeye kazi yake ni kufanya vikao ili kuleta uharibifu, ili kusababisha mambo mabaya yale ambayo yalienda kumkuta Ayubu hakuyategemea, hakuyategemea, kwa sababu tayari anasema. Kisha Bwana akamuuliza Shetani, umenionea mtumishi wangu Ayubu? Hata hapa wapo watakatifu wa Bwana. Mungu anasema umenionea mtumishi wangu Adija.
Faraja, umenionea Debora, maana ni si unamtetea. Tumezingirwa, tunatetewa, tunapiganiwa. Yesu yupo kutushindia. Lazima uishi maisha matakatifu, usiogope. Yuko anayekuzingira usiku na mchana. Kumbe yuko adui ambaye anaweka vikao ili akuangushe. Haanguki mtu hapa. Tumezingirwa pamoja na watoto wetu, pamoja na nyumba zetu, pamoja na vitu tulivyo navyo, tunavuka navyo, hakuna kinachoachwa. Hata mifugo tulio nayo inaenda kuvuka pamoja nasi. Haleluya! Vikao vya uharibifu hata vingekaa, sisi ni washindi. Vilikaa vikasema, mwaka huu tuone kama wanavuka hawa Watanzania, lakini tumevuka, tumeshinda na zaidi ya kushinda, kwa sababu vita vyetu si juu ya damu na nyama, ni juu ya falme na mamlaka. Tunapambana na wakuu wa giza ambao wanaweka vikao, tunapambana na falme, tunapambana na kila mamlaka, tunapambana na mamlaka, lazima zishindwe. Vita vyetu sio vya kushika bunduki, vita vyetu sio vya kushika upanga. Tuna upanga katika ulimwengu wa roho, tuna upanga katika ulimwengu wa roho, tunapambana kwa jina la Yesu. Vita vinapigwa, ila huwezi kuona tumeshika nini. Kuna kitu tumeshika ulimwengu wa roho, zinapigwa. Lazima adui ajue ya kwamba tunampenda Yesu na yuko Yesu anayetulinda. Tumemwamini asilimia zote. Kunyamaza kwetu kimya kwa sababu tunamtegemea Mungu aliye juu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kumbe shetani analijua hilo kwamba umezingirwa na vitu vyako vyote na kazi zake za mikono umezibarikia. Hatuwezi kuishi na Mungu alafu tusibarikiwe. Lazima tubarikiwe. Haleluya, haleluya. Lazima tubarikiwe, maana tunamcha yeye aliye hai, aliyeshika baraka zote. Aliyeshika baraka zote ni Mungu. Lazima ubarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Uyaguse hayo yote aliyo nayo, naye atakukufuru. Yaani chochote anachokifanya adui, anategemea kuona kwamba wewe unaenda kumkufuru Mungu. Mitego yote aliyoiweka, vikao vyote anavyoviweka, anaweza kafanya jambo lolote ili asikie unasema nini kwenye kinywa chako. Lakini kumbe unapaswa kusema maneno ya Mungu yaliyo hai. Kumbe unapaswa kumsema Yesu hata kama unakutana na magumu, endelea kusema Yesu ni Bwana. Na uona uwezo wa Mungu mahali hapa, naona yako majibu ya Bwana, naona liko jambo kubwa linaenda kufanyika. Hata kama umezingirwa na mambo ya ajabu ya adui, usiogope. Yupo anayekupigania, yupo anayekutetea, yupo anayekulinda, yupo anayekutunza, yupo aliyeshika maisha yako. Maisha yako hayako kwa mwanadamu, yako kwa Mungu. Kama yangelikuwa kwa mwanadamu, mwanadamu angelisha kumaliza siku nyingi, lakini kwa sababu nafsi zetu, mioyo yetu iko mikononi mwa Mungu, tunaishi hata sasa. Haleluya, tunatembea hata sasa. Adui anashangaa, hivi yule bado yuko? Nifikiri amekwisha. Anasema hata wewe bado upo. Mwambie bado nipo, na mwaka kesho nipo tena. Naendelea kumiliki, naendelea kutawala, naendelea kumhubiri Yesu aliye hai, kwa sababu yeye ndiye atupaye uzima, yeye ndiye anayetuzingira. Fikiria tu hiyo pumzi ulio nayo, kama ingelikuwa amekabidhiwa mwanadamu, sijui ingekuwaje. Kama umeme tu ukiisha si unakatika. Sasa watu wangekatika wangapi? Wangekuwa wameisha, wangekuwa hawapo. Lakini ashukuriwe Mungu aliye juu, aliyeachiliwa hewa hii, anavuta mpaka kichaa, mpaka masikini ambaye hastahili saa ingine kumuona, Lakini yupo anaivuta pumzi ya Mungu bure ambayo hailipiwi, hata gharama hatuijui. Mungu anatutunza, huyo huyo ndiye anayetuvusha, huyo huyo ndiye anayetufikisha mpaka mwaka 2026, maana anatuwazia mema siku zote. Hajawahi kuwaza mabaya juu ya mwanadamu, anawaza mema. Ndiyo maana tupo. Wakati mwingine anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani ndani ya moyo wako, kwa sababu Ayubu akamjua Mungu sana, ndiyo maana alisimama, hakuogopa hata majaribu yalipofika. Alisema, je, tupate mema tu na mabaya yasitukute? Yote ni ya kwetu. Ukikutana na mabaya unamshukuru Mungu, unashinda na zaidi ya kushinda. Ukikutana na mema unamshukuru Mungu, unashinda na zaidi ya kushinda. Yaani uwe mahala ambapo hubadiliki. Kama una rangi nyeupe, rangi nyeupe siku zote. Upite kwenye tabu, wewe ni rangi nyeupe. Upite kwenye mambo magumu, wewe ni rangi nyeupe. Wakujue hivyo, wakuelewe hivyo kwamba wewe umeokoka, wewe unampenda Yesu, wewe unamwishia Bwana. Hubadilishi na mazingira, hubadilishi na hali za hewa, hubadilishi na majaribu, unasonga mbele. Ndiyo maana Ayubu aliendelea kumpenda Mungu, lakini kusudi la shetani na vikao vyake vilikuwa ni kummaliza Ayubu, kwamba gusa kwenye vitu vyake, gusa uone kama bado anaendelea kukucha Mungu, gusa uone hata sasa linaweza likatokea lolote, ili upimwe. Je, bado unampenda Mungu? Katika hayo utaendelea kusema Yesu ni Bwana, au ulikuwa unasifu na kuabudu sana, baadaye tunakuta umepunguza hatua kwa sababu ya yale uliyokutana nayo. Kumbe wakati huo ndio unapaswa kuongeza bidii, ndio unapaswa kumwonyesha Yesu wako. Ndio maana Ayubu anasema hata pasipo mwili huu nitamwona Bwana, nitamwona Bwana hata pasipo mwili huu, ijapo ngozi yangu kuharibiwa, ijapopita kwenye tabu, lakini nitamwona Yesu, nitamwona Yesu, mtetezi wangu yu hai. Lazima uamini kwamba yuko mtetezi, yuko Bwana wa vita anayekupigania, yuko mshindi, yuko ambaye anakuwazia mema. Usiangalie tu upande mmoja, rudi upande wa pili wa Yesu. Ona Yesu anavyokutetea, ona Yesu anavyokupigania. Umekutana na mangapi katika miaka ulio nayo, lakini Mungu amekuvusha, lakini Mungu amekutetea. Wengine umeona mbele yako wakifa, umeona mbele yako wakianguka, lakini sio kwamba wewe ulikuwa mjanja sana, ni neema tu ya Mungu. Neema imekubeba, neema imekubeba. Haleluya! Neema ikisha kubeba unakuwa salama, unakuwa na amani. Hebu nisomee waraka wa Yohana 3 mstari wa 8. 3 mstari wa 8. Waraka wa kwanza wa Yohana
Waraka wa kwanza wa Yohana 3:8 anasema, atendaye dhambi ni wa Ibilisi,
unasemaje? Ndio. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi,
kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo.
kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo.
Kwa kusudi hili Mwana
Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa
wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za.
ili azivunje kazi za shetani. Tunaye aliyedhihirishwa ambaye ana uwezo wa kuzivunja kazi za shetani. Huyo ndiye tunajivunia. Kila unapotembea, amini ya kwamba ni naye aliyedhihirishwa ambaye ana uwezo wa kuzivunja kazi za shetani, ana uwezo wa kuvunja vikao vya Ibilisi, yale yaliyoandaliwa katika maisha yako. Lazima utumie jina la Yesu kuharibu na kusambaratisha na kuangusha kila. Ngoja nikwambie mwaka huu ni mwaka gani? Katika Zaburi ya 105, mwaka tunaoanza kesho, 105 mstari wa 24. Hebu soma mstari huo,
Zaburi 105 mstari.
mstari wa 24.
Anasema akawajalia watu wake wazae sana,
Akawajalia watu wake wazae sana,
akawafanya kuwa hodari kuliko watesi wao.
akawafanya kuwa hodari kuliko watesi wao. Nataka nikwambie mwaka 2026 Mungu akakufanya kuwa hodari kuliko maadui zako. Mungu akakuinue, akakujalie ukaongezeke, ukafanikiwe yale ambayo yalikuwa hayawezekani mwaka 2026 yakawezekane kwako. Mungu akakutendee neema, Mungu akakufanyie surprise, ukakutana na jambo ambalo hukulitegemea kwenye maisha. Mungu akakuletea watu wa kukusaidia. Kila jambo Mungu analiweza. Kama Mungu amekupa neema ya kuwa hai, unauona mwaka 2026. Wengi walitamani, walikuwa kwenye mipango, walikuwa kwenye ratiba, walikuwa kwenye mambo yao. Anajua nikifanya hiki, nikifanya kile, basi nitatoka kwa namna hii, lakini wakaondoka pasipo kutarajia. Lakini wewe Mungu amekupa neema. Tengeneza maisha yako na Mungu. Acha tabia mbaya, acha dhambi, zikatae dhambi maishani mwako, kataa uovu maishani mwako. Pale nilipokosea, ninapoenda kupokea mwaka, niupokee kwa ushindi, nikiwa na hali mpya. Ninakataa dhambi, ninakataa uovu kwa jina la Yesu. Ninavunja vikao ratishi, kazi za shetani hazina mamlaka, hazina nafasi kwa jina la Yesu aliye hai. Ewe adui, achia nafsi za wana wa Mungu, achia familia zao, achia maisha.